Pia atakatufahamu kuna adhabu nyingine si lazima uzione. Waweza kuwa uko kwenye adhabu na wewe hujui, kama anavyotaja Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Soma Da wa Dawa, utaona maneno ya kutisha sana, mambo ya kutisha yanayosababishwa na madhambi. Kuna watu maisha yao hawaswali qiyamul layl, kumbe hajui ni Allah subhanahu wa ta'ala hamtaki asimame ule usiku. Kwa nini? Kwa sababu ya madhambi anayofanya. Hastahili kupata ule utamu wa swala kwa wakati ule, ile raha na unsa anayoipata mja na tumanina katika kumtaja Allah haipati kwa sababu ya madhambi yake. Na ndio baadhi ya salaf utawasikia sema adhnabtu dhanban famana'ani Allahu qiyama al-layli sana. Lakini sisi tuweza kwenda miaka wala mtu haoni kama yeye ana naqs, kumbe hajui yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Amepewa moyo mgumu, ule moyo mgumu atosheleza ni adhabu na dhiki anayoipata mtu katika nafsi yake. Dhiki akhi, lau kama ungelikuwa watu wajua. Ibn Qayyim vitabu vyake azungumza vizuri sana kuhusu masala haya. Waweza kumwona mtu akwambia mimi kweli sioni, lakini nikiadhibiwa, kumbe yuko kwenye adhabu bila yeye kujua. Wa umli lahum inna kaidi matin. Wewe yapita siku nzima hujasoma Qur'an, wewe huoni kama hapo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mtihani. Wajua ile raha anayoipata mja kwa kusoma Qur'an na utulivu anaopata katika moyo wake, wewe huna.